Karibu tena ndani ya Media Bukavu TV kwa muda wetu wa habari wa saa 1 kamili leo tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka wa 2026 kupitia habari zetu za asubuhi ndani ya Media Bukavu TV. Na kama ni mara ya kwanza kuwa pamoja na sisi katika habari zetu za asubuhi, na kuhitaji iwe ikiwa mahali popote na kusubscribe, like, comment, usitoshe na kubonyeza alama nyekundu kila sehemu popote upo. Nasalimia mandugu zangu ama mashabiki wa Media Bukavu TV kutokea ndani ya eneo popote, ndani ya Peng ama ndani ya nchi tofauti, na wasalimu zaidi na wahitaji ama nawatakia asubuhi njema, uwe wa amani na baraka kila yote anavyoingia kazini, na mtajia kazi njema zaidi, na kama hujapata nafasi ya kuelekea kazini, nanyi nawatakia mchana mwema bora zaidi, asubuhi njema, na uendelee kuungana na sisi katika habari za asubuhi. Basi kila mara ukiwa unatusikiliza kutokea sehemu yoyote, eka comment yako tayari, utueleze wewe ni shabiki wa media kutokea sehemu fulani hapa, unatusikiliza kutokea upande gani? Eka comment yako mara moja. Utaona nambari zetu za WhatsApp ziko sehemu katika screen yetu, utaendelea kubonyeza hapa, tuma ujumbe lako kwenye WhatsApp mara moja. Kama kuna taarifa yoyote ama unataka kujiunga na sisi katika habari zetu kila mara ama ndani ya group ya WhatsApp, tuma message yako mara moja, tutapokea namba yako moja kwa moja. Na mashabiki zangu, nakuja kuwapeleka ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo katika uwanja wa mapambano kila sehemu popote, na kama unavyonisikiliza kupitia habari zetu za asubuhi mara moja, utaendelea kuungana na mimi na utaendelea kuungana na kila mtu yote anayetusikiliza kupitia habari zetu mara kwa moja. Kumbuka nikija kuwapeleka mara moja katika ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo katika uwanja mapambano na katika sehemu zingine. Mara moja nitakuja kuwapeleka kuwapasha habari zingine zinavyoendelea kusambaa katika kwenye mtandao. Hatua wanajeshi kutokea ndani ya nchi ya Zambia mara moja wako katika ndani ya Lang ama Lake Tanganyika katika upande ya sehemu inaitwa Muliro na katika sehemu inaitwa Moba. Kwa sasa wameingia katika uwanja ama katika sehemu hili ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo bila kujulikana ama bila taarifa ya serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Lakini katika taarifa letu, serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo imetangaza kuhusu wanajeshi hawa wameingia katika upande huyu bila maelekezo ama bila kupewa nafasi la kuingia katika sehemu hili. Haya inaendelea kuwa wasiwasi kwa raia population, watu waliwaona katika sehemu hili mpaka hao ndio walipeana habari, kwa sababu haya ilikuwa ni changamoto. Kumbuka ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo majambazi wataendelea kuingia kwa wingi zaidi bila watu kuelewa, lakini tunashukuru zaidi mashabiki ama raia wa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wanaendelea kuwa macho zaidi na kujua kila yote anayoingia katika sehemu hili. Na kama unavyonisikiliza kupitia Media Bukavu TV, endelea kuungana na mimi katika habari zetu mara kwa mara. Katika sehemu ya mapambano kwa sasa tena imeamukia asubuhi ya leo katika ndani ya teritwari ya Lubero kwa sasa. Tuko katika sehemu inaitwa Lukanga na katika sehemu inaitwa Masereka ndani ulayani Mukandomi sehemu ya Bukununu ndani ya seta ya Kipesi. Tena mashambulizi ya jeshi la FARDC na katika sehemu ya wanajeshi wa wazalendo wameendelea kukabiliana kila sehemu popote na wahasi, kwa sababu wamefunga njia zote. Wanajeshi wa M23 wanaweza kujipenya ama kuingia katika ndani ya uwanja ya mara moja ndani ya uko Lubero. Na katika taarifa letu imetuonesha tayari habari hizi zimeanza muda wa saa 11 asubuhi mapema tarehe 20 tangu tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka wa 2026 leo jeudi, leo siku ya ine mara moja na kuja kuwapeleka ndani habari zingine zinavyotokea katika eneo ya uko ulayani Beni mara moja. Wanajeshi ama serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na MONUSCO wanaendelea kufanya operation kila mahali popote kunaweza kutoka ama wadui sehemu yoyote, na kwa sasa operation hii wakaaji population kutokea sehemu hili kwa sasa kuna wale tayari wamesema tayari hawatasikilizana na MONUSCO katika sehemu hii, kuonesha kama tayari MONUSCO wako katika wale wanaochangia kuigiza silaha katika eneo. Kuna majambazi wanajifanya hao ni wakombozi, lakini hao wanaendelea kukabiliana na majambazi na kuwakabidhi chakula, vifaa tofauti. Lakini raia population wameambiwa na serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, MONUSCO hawana mahali wanakutana na wanajeshi wa wahasi hao, wanaendelea kurejesha amani kila popote huko. Na hili ni habari kutokea ndani ya media ya Bukavu tumepata katika asubuhi ya leo katika eneo za Ituri Mambasa. Tena mashambulizi yameonekana katika eneo ya upande tofauti ya Mambasa na kuelekea katika eneo ya Mchacha. Hatua wanajeshi wa wazalendo na serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wanaendelea kukabiliana pamoja na wanaasi wa ADF kila sehemu. Wanajeshi wa Thomas Lubanga wanaendelea kuingia katika sehemu popote, lakini mambo haya yameendelea kuleta changamoto kila sehemu popote. Na katika taarifa lingine Serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ilitangaza kushika wakaaji ama population ya wazungu wanaoitwa wale wa China, wa Chinese, wale wameingia katika eneo ya uchimbaji wa madini bila ruhusa ya serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Walikuwa wana wakaaji ama raia 11 wa wananchi kutokea ndani ya nchi China pamoja na wakongomani watatu. Lakini haya ameendelea kuletwa upelelezi na serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kwa nini waliingia sehemu hizo za uchimbaji wa madini bila kupeana taarifa na serikali ijue tayari kuna wachimbaji wa madini kutokea sehemu eneo fulani? Na katika eneo mara moja ya Baraka Kabare, mara moja ushambulizi upande la jeshi la waasi, wanajeshi wa Wazalendo pamoja na wanajeshi wa M23 wameendelea kuingia katika sehemu tofauti upande huko. Mara moja serikali ya Jamhuri ya wanajeshi wa Wazalendo wanaendelea kukabiliana na wanajeshi hawa wa sehemu tofauti eneo ya wanajeshi M23. Na kila unavyonisikiliza kupitia media ya Bukavu TV, uendelee kujiunga na sisi katika habari zetu za asubuhi ya leo. Eneo tena ya Ituri, habari zingine zimevyotokea katika asubuhi hili katika eneo inaitwa Pimbo na katika sehemu inaitwa Bibasa Lilo na sehemu nyingine inavyoitwa Lona Lonidipa na katika sehemu ya Mambisa. Hizi ni eneo tayari tena kumeonekana mashambulizi upande la jeshi la M20, wanajeshi wa ADF pamoja na jeshi la FARDC kukabiliana mchana wa asubuhi ya leo muda wa saa 12 na dakika 13 mwezi wa 4 mwaka wa 2026 leo tarehe 30. Na kama unavyonisikiliza kupitia media ya Bukavu TV, endelea kuungana na mimi habari kwa moja, ukiwa tayari tunaendelea kukuletea habari hizi ama taarifa hizi. Na katika sehemu mara moja, ukiwa pamoja unanisikiliza kupitia media ya Bukavu TV, usitoshe ama usiondoke mara moja. Katika eneo ya Masisi, taarifa lingine linavyotokea katika eneo ya Buhambu, sehemu ya Buhambu, kijiji cha Kihuma, mashambulizi upande la jeshi la FARDC na wanajeshi wa Wazalendo katika eneo zipo uchimbaji ama eneo za uchumba. Mambo haya yanaendelea kuonekana zaidi, mapambano ya wanajeshi wa M23 pamoja na jeshi la FARDC katika ndani ya kijiji cha Osebanyungu. Mapambano haya ndani ya teritwari ya Rutshuru, mapigano tena yamesonga katika eneo hili. Kama unavyonisikiliza mara kwa moja, endelea kuungana na mimi, habari zetu tena kuzielewa tayari. Kama wewe ni shabiki wa media Bukavu TV, mara moja katika mambo haya yanaendelea kupatikana ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kumbuka tangu tarehe 13 wa mwezi wa 4 mwaka wa 2026 hatua serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na wanajeshi wa M23 katika ndani ya nchini huko Swiss walikuwa katika makubaliano kuelekeza ni je cessez-le-feu itaendelea katika ama urejesho wa amani. Lakini kumbuka serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo iko na wanajeshi 100,000, 10,000, 136,000 wa wanajeshi wa M23 wako katika mikono ya serikali, na wanajeshi wa M23 wako na wanajeshi wa serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo 382 tayari wako katika mikono la jeshi hao. Kumbuka walikuwa muda wa kuzungumzana hili warudishane, kila mmoja achukue wanajeshi wao, na haya inaendelea kabisa muno zaidi. Na kama unavyonisikiliza kupitia media ya Bukavu TV, endelea kuungana na mimi, habari zetu mara moja zitakufikia katika sehemu popote upo ndani ya eneo ya uko muji wa eneo ya Kalemie. Kumeonekana tena upande hewa sio nzuri, kwa sababu kumeonekana hewa wasiwasi mbaya zaidi kwa upande la serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na raia population, kwa sababu wanaendelea kuwa na wasiwasi kuhusu wajambazi hawa wanajeshi wa M23 wanaweza kuwa wamesha kupenya katika vijiji vya Kasimba na katika kijiji cha katika eneo ulayani huko ndani ya eneo ya Kambagara sehemu huko ulayani Kisangani. Na hili wakahaji population wanaendelea kuwa wasiwasi tayari kujua kama wajambazi hawa wanaweza kuwa wameingia katika sehemu hivi. Kama unavyosikiliza kupitia habari za asubuhi, endelea kusubscribe, like, comment ili kumbuka ndani ya Shabunda nako tena kumeonekana hewa, lakini bado sio mbaya zaidi kwa sababu serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo inaendelea kusaka kila sehemu popote. Kavumu hewa inarudi kabisa kwa sababu serikali wa M23 wanaendelea kujitokeza na kuendelesha kuonesha amani upande la uwanja wa ndege. Kwa sasa usafi tena imerejea katika eneo hili, lakini majambazi Ama wanajeshi serikali ya hapo wanaambia wakaaji population wawe makini kuingia sehemu popote bila, kwa sababu kunaendelea kuwa hewa mbaya sio nzuri kwa sasa eneo hili, na katika ndani ya sehemu tofauti ndani ya eneo tofauti zinaokumbatia wanajeshi wa M23, wa raia population wanaendelea kuwa na wasiwasi zaidi katika eneo ya Mudaka na sehemu zingine ifuatazo. Ndani ya Bunyakiri mara moja tumerejea katika eneo ya Bunyakiri, sehemu inavyoitwa Hombo, mara moja wanayofahamua Hombo. Kumbuka kuna uwanja ama katika eneo ya MONUSCO, katika kambi la MONUSCO wako katika eneo ya Hombo, wanaendelea kuwa na wasiwasi kwa sababu wanajeshi wa wazalendo wanaendelea kuwashambulia katika sehemu hili, na kwa sababu haya ameendelea kuwa wasiwasi katika sehemu ya Hombo. Na mara moja katika eneo ya Bunyakiri, wanajeshi wa wazalendo kutokea Bunyakiri kwa sasa kuna wale hawataki kufanya kazi vizuri na wenzao wanajeshi wa wazalendo wanajifanya hao kuwa majambazi. Lakini kumbuka kupitia media ya Bukavu TV wanajeshi kutokea Bunyakiri wakielekea ndani ya Beni, kumbuka wako katika teritwari ya Beni mara moja, wanaendelea kukabiliana mara moja na jeshi la ADF kutokea sehemu popote. Na ili ukiwa pamoja na mimi ndani ya media ya Bukavu TV utaendelea kujua mengi zaidi. Kumbuka kuna vijiji vinaendelea kuwa na mashambulizi ya wanajeshi wa wazalendo mpaka serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo bado hawajajitokeleza kuingia katika sehemu hili, na raia population wanaendelea kuteseka katika sehemu zimoja kwa moja. Kumbuka kuna eneo bado jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo hawajafaulu kuingia ndani ya eneo hii ama ndani ya sekta hilo. Na kama unavyonisikiliza kupitia habari zetu za asubuhi, endelea kuungana na mimi habari kwa moja kwa moja, na Mwenyezi Mungu awe pamoja na nyinyi. Nawatakia bye bye, tuje kupatana kwa habari zetu za saa 5 na dakika 30. Ukiwa unanisikiliza kupitia habari za media Bukavu TV, ungana na sisi habari zetu moja kwa moja utaifanywa na utaielewa kwa na pamoja. Kama unavyonisikiliza kupitia habari zetu za asubuhi ya leo, endelea kusubscribe, like, comment ili tukija kuwapea habari za saa 5 na dakika 30 utajua mengi zaidi, na uendelee kuungana na media Bukavu TV. Eka comment yako mahali popote upo, utueleze unatusikiliza kutokea sehemu gani. Mashabiki zangu, elewa kwa sasa video za kuonekana kwenye media ama katika live bado hatujaonekana kwa sababu huko kwenye niko Walikale sasa tuko na changamoto ya umeme. Kwa sasa tatizo ya umeme inaendelea kuwa mbaya zaidi, hatupate moto, stima inaendelea kuwa tatizo kwa sasa. Hili ni habari kupitia rekodi. Kumbuka ukiwa pamoja na mimi siweze kosa kuwapea habari zetu mara kwa moja. Kwa sababu nikiwa ndani ya studio habari za asubuhi hautazipata muda wa saa 1, lakini kumbuka tutakuja kuwapasha habari stima ikirudi ndani ya studio, tutakuja kuwapasha habari tukiwa ndani ya studio. Watu wangu msichoke, mjiulize maswali mengi, kwa nini hatupatikani? Ni kwa sababu ya mtandao ama ni kwa sababu ya umeme. Umeme inaleta changamoto ndani ya mji wa Walikale. Kwa sasa ukiwa pamoja na mimi usisahau kubonyeza alama nyekundu, kwa sababu kumbuka mimi nitaendelea kuwapasha habari kwa njia yoyote ama aina tofauti. Ukiwa pamoja na mimi, bye bye, tuje kupatana kwa habari zetu za saa 5 dakika 30. Bye bye.